Leo nimeweza kumpata mchungaji Bonface Makanda.
Naam.
Juzi kumekuwa na kisa, kuna mwanaume ambaye alitumia super glue.
Mhm. Mhm.
You can imagine super glue, na vile super glue ikishika mahali kutoka, mimi super glue ishanishika mikono, kutoa inakuwa shida sana.
Mhm. Naam. Naam.
Kuna hii story ambayo ilikuwa juzi ya mwanaume ambaye alienda akatia ile super glue kwa mke wake kwa sehemu zake za siri, na nikawa najiuliza ni kwa nini mwanaume anaweza fanya kitu kama hicho.
Mhm. Mhm.
A real man. By the way, who is a real man?
Mhm.
Who is a real man? Na hata mwanaume ambaye tuseme tu ukakuja ukapata ya kwamba labda mke wako hafanyi vizuri, hakupeleki vile ambavyo anakupeleka, maybe hata yuko kwa mipango ya kando, yani kuna tatizo tu, there is a fight between wewe na mke wako.
Mhm. Mhm.
A real man anaweza fanya nini?
Mhm.
Kwanza, who is a real man?
A real man is someone who is the image of God, portraying leadership given by God to the family and to the people around.
Hapo umesema leadership.
It's about leadership.
It's about leadership.
Leadership, exactly.
So mwanaume ni lazima akuwe mtu ambaye anaongoza na
Lazima awe ni mtu ambaye anaongoza. Unaona, one of the reason why Eve messed up, and maybe that's the reason why huyu mwanamke alimess, is because when God created man and woman, God did not give instruction to the woman.
kiongozi wa familia.
No. The instruction that God gave, he gave them to Adam. So it was the responsibility of Adam to preach the right gospel to the wife so that the wife cannot eat of the fruit. But you see, man failed in his responsibility, and then what did he do? He blamed God that huyu mwanamke ambao ulinipatia.
Huyu mwanamke ambaye ulinipatia.
Kwa hivyo unapata kwamba number one thing you need to know, every man and every woman attract himself. So the person you marry, you have attracted him or her. Meaning kuna tabia ambazo labda ako nazo ambazo you also have the same.
Okay.
So utapata kwamba ukipata issue ya infidelity ama mtu kudanganya ama kufanya mambo kama haya, ni kitu ambacho akianza tu kimegraduate kikagrow kafika mpaka mahali pale. Lakini sasa kosa likishafanyika, hautumii kosa lingine kutatua kosa.
Kutatua kosa, ehe.
Lazima uende uangalie kiini cha mambo haya nini. Ni nini imesababisha mambo haya. Baada ya kujua mambo haya yote, jiulize, je, mimi leo hii sina dhambi, naweza rusha mawe? Ukigundua pia una mawe, unaweza rusha, una dhambi, huwezi rusha mawe. The first thing is to do is to help this woman become a better you. Because kumbuka kitu kimoja, God never gave you a wife. He gave you raw material. So it's upon you to convert this raw material to the type of the wife you want. So whether the wife is bad or wrong, you used the right material to make a wrong garment.
Ehe.
Shida sio material ya nguo, shida ni fundi. Kwa hivyo unapata material nzuri ikipewa fundi, fundi anaweza ifanya nzuri ama afanye mbaya.
Eh.
Kwa hivyo kosa jambo kama hilo ambalo huyo ndugu alifanya, in fact anatakana ashtakiwe, anachukuliwa hatua ya kisheria, maana ni kosa mbaya sana. Kama umechoka na mtu, ita wazee wazungumze naye, tafuta watu wa kukushauri, ama mrudishie wazazi wake, waambie hili na hili limetendeka, lakini whatever he did, that is very wrong, that's inhuman. Huu ni unyama ambapo hata kwa Biblia hata sijaisikia tendo kama hilo kwa Biblia.
So wewe kama mwanaume ukikuja upate ya kwamba mke wako ako na tatizo, ya kwamba mke wangu hanipikia hata vizuri, hanipendi, ama hata labda umempata ile mbaya, ako katika mipango ya wewe kama umechoka tu na mke wako, yani umechoka tu, ita tu wazee, mrudishe mke nyumbani.
Mhm. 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 Naam. Naam. Usipopenda ile sura unaona kwa kioo, usipasue kioo.
Ah, good.
Jipanguze, ujitengeneze ili sura yako ionekane nzuri. Kwa hivyo your wife is like your mirror, your spouse is like your mirror. If you don't like what you see, work on yourself. Utataka akupikie, umeprovide chakula. Unataka afanye hivi, umefanya hivyo mambo yote. Kwa hivyo unapata kwamba kwa kila kitu ambacho unataka kifanyike, you must participate, contribute to make that person a better person. Yes.
Thank you. Haya, mwanaume umepata hilo neno.